Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na Kinyakyusa anajua ugonile banyampala na bakikuru, bado angepiga tena kingine mwago. Na Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutukutanisha na ndugu zetu wa Zambia hapa mpakani Tunduma. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Rais Lungu kwa kukubali mwaliko wangu na kuja kuungana nasi kwenye tukio hili muhimu. Katika historia ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Zambia, ambapo tumezindua kituo cha huduma za pamoja za mpakani kati ya Tunduma na Nakonde. Asante sana Mheshimiwa Lungu na karibu sana hapa Tanzania. Na kwa kweli hapa ni nyumbani kwako, kwa sababu hata nikiangalia Tunduma na Nakonde sione tofauti sana. Karibu sana Mheshimiwa. Lakini hata nyimbo zilipokuwa zikiimbwa, nyimbo za taifa za mataifa haya mawili, yani ni kama tu, yani wangeweza wakasema ya Tanzania, wakasema ya Zambia, na ya Zambia wakasema wimbo wa taifa wa Tanzania. Huu ni upendo wa aina yake na huu ndio undugu. Lakini pia mazingira ni yale yale na watu ni wale wale na utamaduni wao ni ule ule. Na washukuru pia wananchi wa Zambia kwa kujitokeza kwa wingi kwenye shughuli hii. Karibuni sana nyumbani. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba sisi wa Tanzania na wa Zambia tunayo historia kubwa ambayo tumeijenga pamoja tulipopambana pamoja dhidi ya ukoloni mkongwe na kufanikiwa kuleta ukombozi wa mataifa yetu. Lakini tulishirikiana pia na mataifa mengine katika kuleta ukombozi kusini mwa Afrika. Baada ya kuyakomboa mataifa yetu dhidi ya ukoloni na kupitia jitihada na dhamira za dhati za waasisi wa mataifa yetu mawili, Mheshimiwa Comrade Kenneth Kaunda na hayati Mwalimu Nyerere, tukajielekeza kwenye ushirikiano wa kiuchumi. Tena tulianza kwa kasi kubwa na kutekeleza miradi mikubwa kabisa. Sote hapa tunatambua kwamba miaka michache tu baada ya uhuru, mnamo mwaka 1968 tulikamilisha ujenzi wa bomba la mafuta la Tazama lenye urefu wa kilomita 1710. Lakini miaka michache baadaye, kuanzia mwaka wa 1970 hadi 1975 tuliweza kukamilisha ujenzi wa reli ya Tazara yenye urefu wa kilomita 1860 kwa kushirikiana na serikali ya China. Bila shaka hii ni miradi ya kimapinduzi kabisa kwa mataifa machanga yaliyokuwa yametoka tu kujikomboa. Hata hivyo, miradi hii ni kielelezo, hatujaweza kuendeleza na kunufaika nayo ipasavyo. Natambua kuwa bomba la Tazama linaendelea kufanya kazi kwa faida, lakini Tazara iko mahututi. Uwezo wa Tazara kuhudumia mizigo umeshuka kutoka tani za mraba 601,229 mwaka 2005-2006 hadi tani 128,105, kutoka tani 601,229 hadi tani 128,105 pekee kwa mwaka 2015-16. Kwa kweli mwenendo huu sio mzuri, hasa ikizingatiwa kuwa Tazara inahitaji ibebe walau tani 600,000 ili iweze kujiendesha kibiashara.
Mheshimiwa Rais, kutokana na kuzorota kwa shirika la TAZARA, barabara imekuwa ndiyo njia kuu ya kusafirishia mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam, ambapo gharama zinakuwa kubwa sana kwa wafanyabiashara na pia kunakuwa na udhaifu mkubwa wa miundombinu ya barabara. Lakini kama mlivyosema hapo awali, TAZARA ni urithi wetu wa pamoja na alama kubwa ya mfungamano kati ya mataifa yetu mawili, Tanzania na Zambia. Hivyo hatutaacha iendelee kuzorota. Serikali ya Tanzania iko tayari kushirikiana na serikali ya Zambia kuhakikisha TAZARA inafufuliwa na kujiendesha kwa faida. Wakati Mheshimiwa Lungu alipofanya ziara nchini Tanzania mwezi Novemba 2016, tulitoa maelekezo kwa mamlaka husika kufanya marekebisho ya mfumo wa uendeshaji wa shirika. Lakini hadi sasa hakuna mabadiliko yoyote yaliyotekelezwa. Kwa kweli, kwa mwendo huu na ugoigoi huu hatuwezi kufika. Hivyo hatuna budi kuchukua hatua za haraka. Bahati nzuri Mheshimiwa Lungu yuko hapa. Tukimaliza tutafanya kakikao kidogo mimi na yeye, na baadaye nitaenda Zambia kwa ndugu zetu, nako tutazungumza. Tunataka hili swala tulimalize, na kama kuna watendaji wetu wanaotuchelewesha tuwatumbue, yeye atumbue huko na mimi nitumbue huko. Ni lazima dhamira ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye anapumzika kwa amani na Mzee Kaunda walioanzisha hii TAZARA lazima tuifufue. Kati ya Tanzania na Zambia zinaendelea kushirikiana kiuchumi, hususan katika biashara na uwekezaji. Takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha biashara kati ya nchi zetu kimeongezeka kutoka shilingi za Tanzania bilioni 89.2 kwa mwaka 2010 hadi bilioni 265.6 mwaka 2018. Hata hapa tulikuwa tunanong'ona nong'ona kidogo na Mheshimiwa Lungu, anasema kule kwao kuna upungufu wa mahindi. Mimi nikasema huku bwana, Wanyiha wa huku na Wanyika mahindi wamelima mengi, wanachohitaji ni mchuzi tu wapate pate. Akasema hamna tatizo. Kwa hiyo haya nayo ni mambo muhimu katika kuendeleza biashara kati ya Zambia na Tanzania. Kwa mwaka jana 2018 Tanzania ilipeleka Zambia bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 149.55 na kuingiza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 116.033 kutoka Zambia. Tulipeleka kule bilioni 149.55, lakini tukanunua kutoka Zambia bidhaa zenye thamani ya bilioni 116.033. Kwa hiyo sisi wote Zambia na Tanzania tunategemeana. Aidha, takwimu za mamlaka ya bandari Tanzania TPA zinaonyesha kuwa Zambia inaongoza kwa kupitisha mizigo mingi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Nakushukuru sana Mheshimiwa Lungu. Mathalani, kwa mwaka wa 2017 zaidi ya asilimia 38 ya mizigo yote iliyohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ilielekea Zambia. Kutokana na kiwango kikubwa cha biashara kati ya Tanzania na Zambia, Mamlaka ya Bandari Tanzania ilifungua ofisi ya uhusiano, Liaison Office, jijini Lusaka. Ilikuwa karibu zaidi na wadau. Kwa upande wa uwekezaji, takwimu zinaonyesha kwamba hadi Septemba 2016 makampuni 8 ya Zambia yalikuwa yamesajiliwa nchini na kuwekeza dola za Kimarekani milioni 10.88, ambapo takriban ajira 312 zilitengenezwa. Lakini pia ofisi ya wakala wa usajili wa makampuni Zambia PACRA inaonyesha kuwa kuna Watanzania wenye hisa kwenye makampuni 965 makubwa na ya kati nchini Zambia. Natoa takwimu hizo zote kuthibitisha kwamba Zambia ni mshirika wetu mkubwa wa uchumi. Zambia oye! Pamoja na takwimu hizi nzuri za biashara na uwekezaji, serikali ya Tanzania inayo dhamira ya dhati kukuza zaidi ushirikiano wetu kiuchumi. Sisi ni majirani, lakini pia ni ndugu na jamii moja. Huu mpaka mnauona hapa uliwekwa tu na wadau na watu fulani kutoka sehemu fulani kwa madhumuni ya kutugawanya ili watutawale kiurahisi. Kwa hiyo hatuna budi kutembea pamoja. Mipaka hii isitucheleweshe. Na ndiyo maana mmeona chief wa kabila ambalo liko Tanzania na liko Zambia anatoka Zambia, lakini anatawala Zambia, anatawala na huku. Kwa hiyo mimi ni chifu wangu na Rais Lungu ni chifu wake, tena ni mwanamama, na wanamama ni wazuri kwa kuunganisha watu. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Kwa hiyo mipaka hii isitucheleweshe, tuondoe vikwazo vyote vya biashara na uwekezaji. Ndiyo sababu serikali ya Tanzania imeamua kuandaa mwongozo kwa ajili ya kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani the blueprint for regulatory reform to improve the business environment. Vikwazo ni lazima tuvitoe. Saa nyingine huwa nasikitika sana unapoona magari yamekaa huku yamezuiliwa yasiende huko, na saa nyingine unaona magari yamekaa huku yamezuiliwa yasiingie huku. Magari hayaongei, magari yanaendeshwa na Watanzania na Wazambia, yanaendeshwa na watu wa ndani la bara hili. Ni lazima vikwazo hivi tuviondoe, na mimi naamini kuundwa kwa na kujengwa kwa kituo hiki, vikwazo hivi sasa vitakuwa ni historia. Mheshimiwa Rais Edgar Lungu, Rais wa Zambia, ndugu wananchi mlioko hapa, leo ni siku muhimu sana ambapo tunaandika tena historia nyingine katika uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi zetu mbili. Uzinduzi wa kituo cha huduma za pamoja mpakani cha Tunduma na Konde utachochea na kudhamirisha na kushamirisha zaidi biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Manufaa ya kituo hiki yameshatajwa na waliotangulia, lakini mengi mnayajua. Lakini kikubwa zaidi, kitarahisisha upitaji wa watu na bidhaa kwa sababu ya kuoanisha taratibu za utendaji kazi kwa pande zote mbili, lakini pia kuboresha matumizi ya TEHAMA. Kama mnavyojua ndugu zangu, kituo hiki cha kisasa kabisa, na kama mnavyojua kimegharimu shilingi bilioni 14. Na katika hili nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa washirika wote wa maendeleo waliochangia gharama za ujenzi kupitia Trademark East Africa TMEA. Miundombinu ya mipakani kama hii ndicho kipaumbele chetu. Tunataka kukuza biashara ndani ya jumuiya zetu, yani intra-regional trade, lakini pia miongoni mwa jumuiya zetu, yani interregional trade. Na hapa naomba niseme kwa dhati kabisa, ndugu zangu, kwamba tunapenda kufanya kazi na washirika wa maendeleo wanaotambua na kuthamini na kuunga mkono vipaumbele vya serikali zetu na sio vinginevyo. Kwa hiyo ninyi TMEA Pamoja na wadau wengine, mmelifahamu hilo vyema kabisa, na huu ndio ushirika wa kweli. Natambua nimekuwa mmesaidia katika ujenzi wa vituo kama hivi maeneo mbalimbali ya mpakani kama vile Holili, Taveta, Namanga, Rusumo, Mtukula, Hololo, Lungalunga, Kabanga, Kobero na kadhalika. Asanteni sana. Asanteni sana. Napongeza pia mkandarasi Nandra Engineering and Construction Co Limited pamoja na mshauri mwelekezi Norman and Dab Tanzania Limited kwa kazi nzuri. Nisingependa kutoa hotuba ndefu kwani natambua hapa ni mpakani, ni mahali penye shughuli nyingi. Sitaki niwacheleweshe kwa sababu muda ni mali, lakini kabla sijahitimisha nitoe wito ufuatao. Kwa wananchi wa pande zote mbili, Tanzania na Zambia, tumieni fursa na miundombinu hii kufanya biashara na kujiletea maendeleo yenu. Fanyeni kazi halali kwa bidii. Nasisitiza kufanya kazi halali kwa sababu hatutavumilia wote watakaojihusisha na vitendo vya kihalifu, ikiwemo wizi, ujambazi au biashara za magendo au madawa ya kulevya. Kwa hiyo fanyeni kazi halali na mfanye kwa kutembea kifua mbele. Pili, kwa watendaji na maofisa wote mnaohudumu kwenye kituo hiki cha mpakani, wote wa Zambia na Tanzania, acheni kuwabugudhi wafanyabiashara na wasafirishaji. Narudia, acheni kuwabugudhi wafanyabiashara na wasafirishaji. Msisababishe urasimu usio wa lazima wala kujenga mazingira ya rushwa. Mtambue kwamba macho ya serikali zote mbili yanawatazama. Wacheni wafanye biashara, watajirike. Hilo ndio lengo langu na ndio lengo la Mheshimiwa Rais Lungu wa Zambia. Yeye anaitwa Lungu, mimi naitwa Pombe. Na ninajua mnafahamu kazi ya rungu, lakini mnajua pia kazi ya pombe, hasa ukinywa ya gongo, matokeo yake. Sasa changanya rungu iliyochanganywa na pombe, ikipiga jeraha lake haliponi. Wafanya biashara wafanye biashara bila kubugudhiwa. La tatu, kwa watumiaji wa kituo hiki na wananchi kwa ujumla, itunzeni miundombinu ya kituo hiki na kuwafichua watu ambao watakuwa wakifanya vitendo vinavyoweza kuharibu miundombinu hii. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kumshukuru sana tena ndugu yangu Mheshimiwa Lungu kwa kuungana nasi katika hafla hii muhimu. Lakini nimefurahi sana kuwaona wananchi wa Zambia na wananchi wa Tanzania wakiwa wamekusanyika pamoja kiasi hiki, kwamba hawawezi kutofautisha yupi ni wa kule na yupi ni wa huku. Na huu ndio undugu wa kweli. Lakini niwape ushauri kidogo pamoja na kuyafanya biashara. Sasa hili lingine ni lazima tuendelee kuimarisha undugu wa kweli. Nina uhakika hapa na nina uhakika hata Mheshimiwa Lungu anafahamu, inawezekana wapo mtu ambaye anakaa huku au ana mke kutoka huko au nyumba ndogo yuko huku au nyumba kubwa yuko huku au mtu ana girlfriend huku au ana mshikaji huku. Na huo ndio undugu wa Watanzania na Wazambia. Kushangilia hivi Mheshimiwa Rais, maana yake nilichokisema Ni ukweli. Tujenge undugu wetu, na sisi bahati nzuri sisi wote ni wanachama wa SADC. Lazima tupromoti biashara. Na kwa ndugu zetu wa hapa kuna vingine vitu vidogo vidogo ambapo mtu anafanya biashara na mwenzake, ni lazima hivi tuvizingatie. Lakini nitoe wito kwa Wanatunduma. Ninafahamu, na hili nalisema kwa mkuu wa mkoa, wapo watu wamejenga kabisa kwenye buffer zone. Chumba cha watoto kiko Zambia, chumba cha mama kiko Tanzania. Ni lazima mpaka, demarcation za mpaka lazima ziwepo. Mkuu wa mkoa aliyeondoka alishatoa maagizo hayo kwa upande wa Tanzania. Ninafikiri alipokuja mkuu wa mkoa mwingine mkafikiri yameisha. Nataka niwaambie ile buffer zone ya mpaka lazima ionekane. Tusipofanya hivi, siku za usoni tutakuja kuleteleza matatizo. Mtu atashikwa huku na magendo, atakimbilia Zambia. Wa Zambia atapiga, atashikwa na nini, anakimbilia Tanzania. Hatuwezi tukaishi kwa utaratibu huo. Ni lazima tuishi kwa utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tunduma, wale ambao walikuwa wana plani na ambao wanataka kujenga kwenye buffer zone, na bahati nzuri mimi kubomoa nilishazoea, kwa sababu nimekuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 17. Hata hapa Tunduma nilibomoa. Sasa msisubiri mpaka tukabomoa mkaiachia ile buffer zone, muanze kuiachia mapema. Hili nawaambia bila kumiminya macho. Uwe CCM kama umejenga kwenye buffer zone utakwenda tu, uwe Chadema utakwenda tu, kwa sababu maendeleo hayana chama. Nimeona hili nilizungumze ndugu zangu kwa uwazi kabisa, lakini ninawashukuru tena sana. Tunduma imebadilika, Tunduma inapendeza, nyumba nzuri tu kila mahali. Na mimi leo nitalala Tunduma, nitundumile vizuri hapa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Lungu, karibu sana uzungumze na wananchi wa Tanzania na Zambia. Asante sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zambia, Mungu ibariki jumuiya ya SADC. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.